Na maji ni changamoto moja kubwa. Na mimi ndio msemaji wa nini? Na chama kiliahidi. Wale wengine hawana mkataba, hawana chochote kile. Sisi ndio tuna mkataba na nyinyi. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Rais Samia kunipa nafasi ya kuwa msemaji wa chama, kwa sababu anajua ni msema ukweli na unafiki kwangu sio sehemu ya maisha. Kutokana na swala hilo la maji, naweza kumwambia hapa mkuu wa mkoa Shigela, fuatilia swala la maji, lakini wewe mwananchi si utaona kama ni story zile zile tu, si ndio? Sasa inakayanda nako kabisa kachoko liga hapa hapo tu. Yaani amefika pale tumemsubiri na yeye anatoa eti Mheshimiwa Shigela fuatilia. Shigela si tuko naye. Sasa mchango wake uko wapi? Mchango wangu ni ufuatao. Nitafutieni waziri wa maji. CCM oye! Kwa sababu chama hiki ndio chenye mkataba. Na Dr. Samia katafuta fedha za kutosha. Na katika kila kona niliyopita ya nchi hii nimeona ya kwamba kweli pesa zipo. Kilichobaki ni msukumo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa ndugu zanguni, hapa mimi sina story nyingi. Yaani mkutano wangu ukizidi sana dakika 10. Toja ukae ukatoa milia. Tolelwa mihayo tona majibu ntoho. CCM oye! Kwa hiyo hapa hebu naomba simu. Nataka waziri atuambie hela ipo, na kama ipo maji yako wapi? Network yangu umeipeleka wapi? Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, habari ya mchana.
Safi mkuu wangu, naendeleaje? Na pole na majukumu.
Hii simu mbona haina sauti? Ndio kaloka mno kaleta mbatango. Mbona to hilizi tu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, unanisikia?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri mkuu.
Mimi naitwa Paul Makonda, mwenezi wa chama kikubwa kuliko vyama vyote duniani, kikishika namba 2.
Hakika, hakika.
Ninaomba unisaidie kitu kimoja tu. Niko mkoa wa Geita na hapa nilipo mimi naona sauti hii bado siyakubali, si ndio? Ngoja nikupigie kwa simu nyingine Mheshimiwa Waziri. Atuambie kama hela zipo na kama zipo maji yako wapi na lini atatoka. Tunafunga huo ukurasa, si ndio? Simu yako na sauti. Mheshimiwa Waziri,
Na mkuu wangu, habari?
njema, habari za mchana.
Safi kabisa.
Hizi simu zenu zina nini?
Wewe DJ, ongeza sauti ya maiki.
Ama kafa kingwe kale. Halo?
Na mkuu.
Unanisikia vizuri?
Nakupata, nipo huku kijijini Monduli huku ziara.
Huko jijini Monduli ziara. Jamani, hebu mpigieni mama yetu kipenzi, watu wanachapa kazi kweli kweli. Kwa leo huko Monduli ziara, lakini pia utahutubia Geita.
Naam mkuu.
Na Geita hii tunataka kama chama kujua utekelezaji wa ilani kwenye sekta yako ya maji.
Naam.
Niko hapa Katoro, Buseresere, Busanda na kona zake zote ndani ya wilaya ya Chato, lakini ndani ya wilaya ya Geita na Geita kwa ujumla. Hebu niambie, pesa za maji zipo?
Naam.
Na kama zipo, lini mradi wa maji unaanza kufanyiwa kazi na wananchi kupata maji katika haya maeneo?
Asante sana mkuu. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu jembe la kazi Paulo Christian Makonda oye! Ndugu zangu wana Geita na wana Katoro Buseresere, mimi kwa jina naitwa Jumaa Aweso, nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, lakini kwa eneo hilo la Katoro Buseresere nadhani mnakumbuka nilikuja mimi mwenyewe, na moja ya changamoto kubwa sana ilikuwa hapo ni ya maji. Sasa tukasema eneo ambalo watu hawana maji, na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza watu lazima wapate maji. Tukasema kazi ambayo inatakiwa kufanywa hapo ni kufanya kazi watu wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenezi, hapo Katoro Buseresere tuna mradi wa bilioni 6 na sasa hivi upo 92%. Hivi karibuni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo alikuja kuniomba milioni 500 na tumeshaidhinisha mradi huu ambao upo 92%. Naomba unipe wiki 3, wana Katoro Buseresere wanaenda kunywa maji safi salama na yenye kutosheleza. Lakini eneo lingine kwa eneo la
CCM oye! CCM oye! Waziri mwenyewe kasema nimpe wiki ngapi? Wiki ngapi? Akontele Makonda. Wiki ngapi? Tunataka Mheshimiwa Rais Samia alale usingizi, vijana wake tuchape nini? Haya, wiki tatu nazo Mheshimiwa Waziri Aweso, twende kwenye ajenda ya pili. Nataka kusema simu zenu hizi jamani, au zinatetemeka? Haya, piga tena. Ana ajenda moja bado hajaimalizia. CCM oye! Ako kwa menze wiki tatu chile nyingi eketo twigasha pia makanza kenayo nto haminzi wiki tatu jiko chile shika ntondo tu. Kwa mimi na imani kwamba na Mheshimiwa Waziri. Halo? Abaloki bengwe. Mtafuteni atapatikana tu, hana shida kijana wa watu. Kwa hiyo la kwanza la maji tumepewa muda wa wiki 3. Na akasema yeye mwenyewe. Na bahati nzuri ametuambia hapa Dr. Samia ameshatoa bilioni 6.5. Maana yake rais wetu hatumdai. Dr. Samia kwenye upande wa maji kwenye eneo letu hadaiwi. Tunaodaiwa ni sisi wasimamizi wa ilani na watekelezaji wa ilani, si ndio? Mheshimiwa Waziri,
Naam, mkuu wangu.
ya kwa pointi ya tatu kwa naisema.
Eneo tumepewa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, hasa eneo hili la kanda ya Ziwa, kwamba wanaziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa mkoa wa Geita na maeneo yote ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita tuna mradi wa miji 28 na tumepewa maelekezo itakapofika 2025 tuwe na 95% ya upatikanaji wa maji mjini.
Ndio. Ndio.
Hasa kwa eneo la Geita mjini tuna 75%, lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Kwa eneo la Geita mjini wamepewa zaidi ya bilioni 128, na ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ni kazi ambayo imepiganiwa na wabunge wao.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo lingine kwa eneo la Chato tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambao umepiganiwa na Mheshimiwa Kalemani, ambao mkandarasi naye yuko site, ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kiufupi mkoa wa Geita una jumla ya vijiji 489. Tuna vijiji ambavyo vimefikiwa na maji zaidi ya 333. Kwa hiyo mkakati ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tumewapa zaidi ya bilioni 24 vijijini kuhakikisha kwamba wanajenga miradi hasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, Sasa hivi tumeshaidhinisha mradi hapo Bwanga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji eneo la Bwanga, na hivi karibuni tutampa advance payment mkandarasi katika eneo hilo la Bwanga.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini kikubwa ambacho
Endelea Mheshimiwa Waziri. Au engineer ndio anashughulikia mambo. Simna wewe ajima.